Inaendelea. Na katika kipindi hiki kifupi cha miaka miwili na miezi kadhaa, nchi yetu imeshuhudia maendeleo ya haraka sana katika nyanja za uzalishaji, uchumi wa nchi unakuwa na huduma za moja kwa moja za kijamii zinakuwa kwa kasi miongoni mwetu, na hivyo uchumi umeendelea kuimarika kila siku, na ninyi ni mashahidi. Napenda kuambia ndugu zangu wakina mama, hadi leo hii ninavyoongea hapa, nimesimama kwa heshima mbele yenu. Ndani ya mkoa wetu Mheshimiwa Rais ametuletea takriban shilingi trilioni 1 katika mkoa wetu za maendeleo. Rais huyu haijawahi kutokea kipindi kifupi kutoa fedha kama hizi ndani ya mkoa. Ninawaambia haya kwa sababu mimi ndio msimamizi wa shughuli zote za mkoa ndani ya mkoa huu. Mama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi ameweza. Nyie ni mashahidi, kuna watu walisema mwanamke hawezi. Uongo kweli? Mwanamke hawezi. Wenzangu, katika wana marais bora 100 duniani Dr. Samia Suluhu Hassan yupo. Tuna kila sababu wa Tanzania kujivunia mama huyu. Tuna kila sababu sisi wakina mama kujivunia mama huyu. Tuna kila sababu sisi wa Tanzania kumwombea na kumuunga mkono. Nikasema sasa haya ni vema tushirikishane, na tuko hapa leo ninawashirikisha. Trilioni 1 ni fedha ndogo kina mama. Sasa hivi karibuni tu katuletea fedha, tunajenga madarasa mapya 208 ndani ya mkoa wetu. Madarasa 208 jamani, ni machache hayo. Na haya katuletea zaidi ya shilingi bilioni 6 na milioni 784 kujenga madarasa haya. Amesema nataka kumpunguzia huyu mwananchi wa Kitanzania. Mnakumbuka zamani tulikuwa tunakamatana kujenzi, eh? Sasa hivi hatukamatani tena. Sijui kujenga madarasa, madawati, sijui nini. Hakuna anayepita, hakuna mtendaji wa kata, sijui wa mtaa kule, hatukamatani tena. Mama huyu ameubeba mzigo wote wa wazazi, anajenga madarasa. Sekta ya elimu ipo katika kila kijiji, amegusa. Lakini hizi fedha tunajenga pia na mabweni. Watoto wetu walikuwa pia wanapata shida sana ya vyoo. Sasa hivi tunapoongea matundu ya vyoo 1002 yanajengwa. Tunao watoto wengi sana. Lakini vile vile tunakarabati shule kongwe 2. Tunajenga shule mpya 8. Nyinyi ni mashahidi. Hakuna kijiji.